Ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Na kabla nianze, wacha ni wish birthday boss wangu Mheshimiwa Natembeya. Happy birthday my boss. Mungu akujali, Mungu akulinde kwa sababu tuko na kazi ngumu sana 2027. Na hii kazi ngumu wewe ndio utapambana nayo governor. So penda mboga ya kienyeji, usipende nyama. Mungu akubariki. Happy birthday His Excellency Governor Trans Nzoia. Mungu akubariki. Nimesikia watu wakilaumu, oh Sakaja, oh mzee, oh MC, my friend. Siasa ni network. Na siasa kama ni network, unaweza soma ndiyo, lakini masomo yako hakusaidii. Mwingine hajasoma na anasaidika na akili yake.
Akili ya Mungu.
Sakaja tulitafuta pepa ya Sakaja, hakupatikana. Si ni gavana wenu?
Hakusoma.
Oscar Sudi tumetafuta certificates, haiko. 13 years. Siko kwa ofisi. Ali Hassan Joho tumetafuta karatasi, tumeenda hadi Uganda, haiko. Governor two term. My friend. Siasa ni network. Kama network yako ni Soweto, pambana hali ya Soweto. Mike Mbuvi Sonko, kijana ambaye yani the first governor Nairobi, mtu ambaye anafanya kazi safi, anasaidia watu. Si ni Sonko? Tumetafuta karatasi hadi Amerika, haonekani. Governor si governor, mbunge si mbunge, senator si senator. My friend, network.
Lakini matendo alikuwa anafanya bana.
Unaweza kuwa na karatasi na masomo na degree na degree hakusaidii. Wachana degree, weka chini, ingia kwa choo and wash choo kuwe na pesa. Utakuwa na English mingi na karatasi kusaidii. Mtu ambaye ana karatasi ndiye anakuajiri.
Kuna akili ya Mungu.
Mheshimiwa Sonko ameajiri watu wengi sana. Sana na hajasoma. Ali Hassan Joho ameajiri watu wengi sana, mtu wa dini, anakubali yani mtu wa dini. Si ameajiri watu wengi hapa Mombasa port.
Kabisa.
So ukikuja hapa, oh, mimi niko na karatasi, nyinyi hamuna sijui karatasi. My friend, karatasi yako ni zako. Siasa ni network.
Na ID.
Na hii nataka kuambia kitu kimoja. Ili uchague uongozi unataka lazima ukuwe na kitambulisho. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ya Kenya.
Number 2, angalia ni nini unataka kwa maisha yako.
Kama hiyo ni
Kama Sakaja inakulisha, pambana hali ya Sakaja. Kama ni Gachagua anakulisha, pambana hali ya Gachagua. But kumbuka kwamba wewe ndio kitoweo.
Kwa ile mlango yako.
Usiku wanakutana kwa baa wakikunywa pombe wanakuambia wacha tupigane, wacha nichukue mjukuu, nichukue Oria, wapigane hapa katikati, sisi tutajirike. Mimi nataka kuambia MCS wa Nairobi, muache ukiritimba, muache ujinga, muache kumbafu.
Bwana mjukuu.
Gavana mupe gavana afanye kazi, amalize kazi yake, aende nyumbani 2027. Tuache uongo, uongo mbaya.
Be a good listener. Hataki vijana wakuje kuwa walinda.
Tuache uongo. Tuache uongo.
Gagalwe dapa.
Hatuwezi kukubali. My friend, siwezi kuwa sycophant. Watu waambie ni nini gavana amefanya.
Atarudi pande ya Baba William.
Kama gavana kuna makosa, tumebaki na mwaka moja na nusu. Wawache Sakaja malize mwaka moja na nusu, tutoe Sakaja kwa debe. Tuache mambo ya kubeba ufala na wanasiasa.
Ataenda Kenya One.
Watu wengine wanafanyiwa pesa, oh sijui nani. Mimi siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga na Sakaja hii ni hao wawili. Si nyinyi ndio mlipea Raila Odinga power? Baba yetu. Si ni baba yenu? So mnalia mama yenu hapa Nairobi.
Hajatoa kitu.
Akikula kwa Sakaja mnalia mama yenu.
Hajapea baba kitu.
Nini mnalia? It is high time ujue ya kwamba ni nini unatafuta kama kijana. Mimi siwezi kuja hapa kurudia hapa Sakaja aende, Sakaja baki.
Baba anataka do.
We my friend, pambana hali yako. Huyo mtu anasema Sakaja aende, unapata mbunge anasema Sakaja aende. Uliza huyu mbunge kazi yake kwa parliament ni gani? Uliza huyu mbunge.
Game ya pesa.
Role ya mbunge ni gani? Ni role ya oversight governor ama oversight mheshimiwa rais? Tuache kubebwa mama.
Ni pesa anatafuta bwana.
My friend, mbunge afanye kazi yako ya bunge, ndio maana nataka kiti ya bunge. Mbunge afanye kazi ya bunge.
Nairobi County iko na pesa mingi
Kazi ya county government iko kwa mkono ya senator na mkono ya MCS. Wabunge waje kutweet. Kama mule governor alikunyang'anya bibi, hiyo ni yako. Kama alikunyang'anya girlfriend ni yako. Waje kutupima bangi Nairobi bwana.
Pesa.
Hapa ndio walifanya hawa kora, ndio walitoa Sonko. Tulikuwa na kiongozi mzuri.
County iko na pesa bwana. Pamoja na
Sonko alikuwa kiongozi bora Nairobi. Na kama mnataka wana Nairobi governor, mrudishe Sonko 2027. Kama mnataka governor vijana, si mnalia oh, sisi tunataka governor, oh, Sakaja aende, tuchague governor. Chagueni Mike Mbuvi Sonko.
Nichagua baba.
Kama mnataka kufaidika. Kama mnataka kufaidika Nairobi, turudishe Mike Mbuvi Sonko 2027 kama mnataka governor. Kwa sababu Sonko ni governor ya walalaoe.
Sakaja ni gavana ya Ruto, Sakaja ni gavana ya Raila Odinga, Sakaja ni gavana wa Atwoli. So wewe ukiangalia utapambana Atwoli. Hata wewe ukifikiria kwa akili yako. Sasa wewe pia umekaa kwako umeng'edhe ati mimi ni mbunge, ati nataka utaonga nani? Uko na pesa ngapi ya kuonga MCA wewe? My friend, Sakaja ni sisi tunatoa kwa debe. Na mimi naambia wana Nairobi, kama mnataka kuchagua uongozi bora 2027, turudi kwa Mike Mbuvi Sonko. Sonko alisaidia watu wengi Nairobi hii. Sonko alikuwa anachukua simu anapigia Uhuru Kenyatta Muigai, anaambia boss, hapa mambo inaharibika. Na hii mambo ikiharibika ni wananchi ambao walikuchagua. Uhuru anasema sawa, sawa Sonko. Ambia watu wakatae. Niliona hapa Nyamavila ikibomolewa, Sonko alikuja akampigia Uhuru Kenyatta simu na hizo kitu ikakuwa cancel na watu wakabaki na shamba zao.
Akasimamisha. Akasimamisha.
Sasa wewe unaiba kwa sababu mtu akona degree kusui ngapi?
Kalonzo huyo si ni Wiper. Governor.
Degree sio uongozi.
Sonko, lakini wakamuitisha wakamkata mapema.
Uongozi ni wisdom na hekima.
Scales.
Wacha mtu akudanganya degree. Degree gani? Si tumechagua madegree wengi hapa ni waizi. Wanatusaidia nini ya madegree? Angalia serikali William Ruto. Ruto ni daktari. Angalia vile si ni mtu PhD holder. Sasa PhD holder ndio watu wanakufa.
Lakini Sonko ako karibu kumaliza miaka yake Sonko, arudi kwa
SHA inaibiwa. Tuchague watu zuzu, watu ambao wanajua wanatetea wananchi. Mimi Nairobi nikiulizwa governor ni nani ambaye tunafaa kurudisha, turudishe Mike Mbuvi Sonko.
Sonko.
Kama unataka kubaitika. Sonko re.
Sonko mwenye alisaidia wamama shule.
Sonko amekuwa mbunge hapa, Sonko amekuwa senator, Sonko amekuwa governor.
Akasaidia wamama shule.
Na kwa sababu hao wenyewe hao wana protect Sakaja, wao ndio walitoa Sonko.
Sonko wengine hakuna kitu.
So kama tunataka kukua na uongozi bora Nairobi, mimi kama mjukuu wa Muduki, Sonko akisimama na ndugu yangu asimame, napigia Sonko.
Hata kama atasimama na Wiper.
Ndugu hawezi weka chakula kwa meza yangu, but Sonko itanifanya nikuwe na chakula kwa meza.
Alisaidia youth wengi, watoto wa shule, wamama,
Sonko amesaidia vijana Nairobi. Sonko Rescue Team. Hiyo ni group ya Sonko. Sonko amelipia watu shule, hata kule Migori.
hata hospitali.
Sonko alikuwa analipia watu ambao wamekwama. Kwani hatuna magavana Luo Nyanza?
Huyo ni mtoto wa Eastern.
Conjestina, mama ambaye alisahaulika, mwanabondia amepigana kubeba jina Wajaluo juu.
Wiper. Sonko, hao wengine hakuna.
Baada ya kukua chizi, Wajaluo wote wakamtoroka. Hao wenye degree PhD holder, hao maprofessors kisungu kubwa na ujinga. Waliwacha Conjestina. Aliyechukua Conjestina Mike Mbuvi Sonko, ambaye anasemekana ni Musa Mudadazi.
Sonko. Sonko Mkambodia
Afadhali tuchague mwenye midarati kuliko mwenye kisungu. Mtu asikudanganye kisungu kwingi.
alisaidia watoto wa shule wengi.
Oh, mimi ni daktari, mimi ni profesa, mimi ni lawyer.
Hakuna gavana alifanya kama yeye.
Hao ni wakora cartel. Kwanza usichague profesa, usichague lawyer, usichague daktari, ni wakatel sana.
Sakaja atetee baba hiyo maneno.
Wanakuona kama wewe ndio pesa yao. So mimi nataka kuambia wana Nairobi, 2027 Sonko kama simami, tutafute watu ambao watakusaidia.
Miaka yake itakuwa imeisha, atasimama.
Hatuwezi kudanganywa. Mimi naambia wana Nairobi, Sonko mtu asikudanganya. Nasikia sasa Ruto anataka kudanganya atupeleke Mombasa.
Ya Sonko itakuwa imeisha.
Hapa Nairobi ndio utasema 2027 Sonko. Mtu asikudanganye bwana. It is high time mimi kama mpiga kura nichague mtu yenye nataka. Mimi si Mkamba, Sonko ni Mkamba. But kazi Sonko amefanya hakufanyia Wakamba.
Alifanyia Wakenya wote.
Alifanyia Kenya. Sonko si mkabila.
Wote.
So Sonko akichaguliwa anachaguliwa kama kiongozi wa Nairobi, kiongozi wa Kenya.
Mpaka kuwapea maji ya kunywa.
So unapata wakora fulani wakaa kwa kona. My friend, naambia Mike Mbuvi Sonko, it is high time toka kwa ofisi, wacha kujificha, kuja kwetu tukuchague.
Miaka yake itakuwa imeisha tamu.
Wewe ndio governor ambaye anatosha kuchaguliwa. Hao wengine wote cartel tapeli.
Ama Kidero.
My friend, mtu anakuzungusha tu hivi. Mwenye anakuzungusha atakwambia sasa kwetu tunatafuta nini? Mimi si mtu handout. My friend, nataka kuambia MCAs fanyeni kazi yenu. Si MCAs wote mbaya. Mtu mmoja anaita watu kwa kona, anaambia sasa chagua huyu. Mwingine amekula Nairobi tangu 1996. Tumbo niko hivi. Akiona kitu ODM ameingiza kichwa.
Bado anakula, hawa na wewe waende nyumbani.
Tumbo inararuka. Tumbo ni kama kilo 50. Yeye ndiye anajua kutoa nini?
Wewe waende nyumbani.
Press conference kila siku. My friend, tuchague Sonko.
Wakanzu.
Ninarudia, Sonko Mike Mbuvi ndio kiongozi ambaye ataokoa vijana Nairobi hii.
Wakanzu.
Tumeona watu wakisaidia kwa Sonko. Wewe ukiambia hapa ni kizungumii professor, my friend. Wajini kudanganywa. Wewe kabila yangu, kabila yako itaweka meza chakula kwa meza. Kwanza kama kuna watu wanasafa hii Nairobi ni Wajaluo. Siwezi kuogopa kusema. Wao ndio PhD holder na kiatu moja. Wametembea kuzunguka kazi, hakuna kazi. Tena akikuja ananiambia baba yangu. Huh? I'm learned person.
Kizungu mingi.
My friend, you are learned na huna hata kitu ya kukula. Tuache kudanganywa. Wacheni hizo kizungu kubwa ya umalaya na kuongeza wanawake. Mtu Mjaluo anaishi nyumba ya 100,000, anaishi analipa kwa mwezi na ako na V8 na nyumbani hana nyumba.
Hawa je watoke kwa
My friend, naambia Sonko Tuko nyuma yako kama vijana. Enough is enough. Sasa tumeamua kama noma noma. Mambo ya ukabila na ujinga, kila mtu cheza kwa milango ya mama yake.
Songo.